Neno la kwanza kwa mtu ni la muhimu asubuhi kwa Bwana. Ukiamka, kitu cha kwanza watu wa Mungu ni kitu gani? Hivi ukiamka chumbani umelala, jambo la kwanza unaamkia ni nini? Unaamka unasema, Ye Yesu, asante, umeniamsha salama, siku mpya umenipa zawadi na mwili wangu una uwezo wa kutembea tena. Ama unauliza, hivi simu yangu niliweka wapi? Nini cha kwanza ukiamka? Na ukienda kwenye simu unasema ngoja kwanza nimwombe Mungu, au unasema wacha niangalie kwenye mtandao wa jamii wameandika nini? Yesu akusaidie, geukieni Mungu. Tunaishi kipindi kigumu sana. Ni wakati wa ajabu, maana katika waraka tumeambiwa ijapokuwa utu wa nje unachakaa, wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Hali ya nje inaweza kubadilika, lakini ya ndani ifanywe upya siku kwa siku. Jambo la pili linaharibu mahusiano ya mtu na Mungu mara nyingi ni mtu, na pia ukitaka kujua mtu kweli kweli, mguse kwenye mali. Mahali pa pili, mpe cheo kubwa, nafasi ya uongozi. Ikiwa kubwa, kichwa chake kinavimba chenyewe bila hata kulogwa na mtu. Anaweza kutembea mwendo umebadilika, kichwa kinaharibika, anadharau wote akidhani yeye sasa hata ni juu ya Mungu na amri yake inapitiliza. Mungu akupe neema katika kufanikiwa kwako. Jambo la tatu linalofanya ujulikane maisha yako na tabia ni ukipata umaarufu. Watu wakikusifu mara tatu unajisikiaje? Siku ukianza kusema mimi ningalikwepo basi, mimi nikisema wataheshimu, hapo huyo sio mimi. Ukishaanza mimi, umaarufu umepanda kichwani na sio roho ya Bwana. Mungu akupe kunyenyekea sana. Hutaweza kulitekeleza hili la kuweka hazina mbinguni ambako hakuna nondo, kutu, wevi hawaibi. Na anasema wapendwa, anasema hivi, kwa sababu hazina iliko ndiko na roho yako au moyo wako uliko, hapo ndipo utakuwa hapo. Taa ya mwili ni jicho lako. Jicho hili likiharibika, mwili wako wote umeharibika.